بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك. صدق الله العلي العظيم. Katika wiki hii tunayoishi, tunaishi wiki ya shahada ya mmoja katika maimamu wa Ahlul Bait. Tunaishi katika kumbukumbu ya kumkumbuka mmoja kati ya viongozi walioachwa ni Bwana Mtume baada ya yeye kuondoka duniani. Katika wiki hii tunayoishi, tunaishi wiki ya kumkumbuka imamu na mwalimu wa mashekhe na mwalimu wa maraji', bwana huyo na imamu huyo na kiongozi huyo ni Sayyiduna Jaafar ibn Muhammad As-Sadiq Al-Musaddaq salawatullahi wa salamuhu alayhi. Al-Imamu As-Sadiq ambaye baba yake ni Al-Imam Muhammadul Baqir, ambaye babu yake ni Sayyiduna Al-Imamu Zainul Abidin, na mama yake Al-Imamu Jaafar As-Sadiq ni mama mmoja aliyekuwa anaitwa Ummu Farwa au Fatima bintul Qasim ibn Muhammad bin Abi Bakr. Al-Imamu Sadiq amezaliwa Madina siku ya Ijumaa wakati wa kuchimbuka alfajiri tarehe 17 ya Rabiul Awwal au mfungo mosi, mwezi ule ule na siku ile ile aliyozaliwa babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amezaliwa mwaka wa 80 wa Hijria. Al-Imamu Sadiq ambaye tunakumbuka wiki hii shahada yake na kifo chake, alifariki tarehe 25 au mwezi 25 wa Shawwal mwaka 148, na sababu ya kifo chake ni sumu aliyotiliwa na mtawala wa wakati huo akiitwa Mansuru al-Abbasi kwa kupitia gavana wake aliyekuwa akiishi Madina kwa jina la Muhammad ibn Sulaiman. Al-Imamu Sadiq amezikwa Madina, Al-Madinatul Munawwara, kwenye makaburi ya Baqia.
ambayo ndiyo makaburi yaliyokuwa na uhakika katika watu au katika makaburi ya Baqi', yakijulikana kama makaburi ya Ahlul Bait. Na hapo amezikwa Al-Imamu Al-Baqir, babu yake Al-Imamu Zainul Abidin, ami yake Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu Sadiq amepata shahada na kuondoka duniani akiwa na umri mkubwa kuliko imamu mwingine yoyote. Amefariki, asante, akiwa na umri mkubwa kuliko imamu mwingine yoyote waliopita. Al-Imamu Sadiq katika ardhi ya Madina na Baqi', kaburi lake lilikuwa limejengewa, lakini ilipofika mwaka 1344 kwa njama na fitna za mawahabi waliingia na kuweza kulivunja kaburi lake na kubakia mwili wa al-Imam Jaafar Sadiq ukipigwa na jua mpaka hivi tunavyozungumza. Al-Imam Sadiq ni bahari ya ilmu, ni bahari ya taqwa, ni bahari ya maarifa. Popote ambapo tutaamua kumzungumza al-Imamu Sadiq panahitajia muda na upana mkubwa. Lakini leo katika khutba yetu hii ya Aljumua nimependa tu niwanakilie wasia wa al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, akimuhusia bwana mmoja anaitwa Jundub. Amempa wasia mwingi na wasia mkubwa, lakini napenda nichukue moja wa wasia aliyohusiwa ni al-Imamu Sadiq, na bila shaka ni wasia unatufaa sisi sote. Katika wasia huu al-Imamu Sadiq anamuhusia Jundub, anamwambia yabna Jundub, sil man qata'ak wa a'ti man haramak au man haramak wa ahsin ila man asaa ilaik wa sallim ala man sabbak wansif man khasamak wa'fi an man zalamak kama annaka tuhibbu an yu'fa ank fa'tabir bi'afwi llahi ank ala tara anna shamsahu ashraqat ala al-abrari wal-fujjar wa anna matarahu yanzilu ala as-salihina wal-khati'in. Maneno makubwa na maneno mazito, maneno ya Jaafar Sadiq akimuhusia Jundub, na huu ni wasia al-Imamu Sadiq leo ameuleta katika mimbari hii ya Kigogo. Yabna Jundub, sil man qata'ak, ewe Ibnu Jundub, sil man qata'ak, yule ambaye anajaribu kukata undugu wako, kukata undugu wenu, silhu, wewe jitahidi undugu ubakishe. Kama una ndugu, yeye harakati zote ni kujaribu kuua undugu, kukata undugu wenu. Elimamu Sadiq anahusia, anasema la, wewe jitahidi undugu urudishe, ubakie. Kama kuna mtu anayejitahidi kukata urafiki wenu, la yabna Jundub, jitahidi uhakikishe urafiki unabakia. Kama kuna mtu anajitahidi kwenye maisha akate mahusiano mazuri uliyokuwa nayo wewe na yeye, wewe usiyakate. Yabna Jundub, fanya bidii ubakishe mahusiano mazuri. Sil man qata'ak, ukimuona mtu hataki kukusemesha, wewe msemeshe. Ukimuona mtu hakutembelei, haji nyumbani kwako, hakuzuru, wewe funga msafara, nenda kamzuru. Ukimuona mtu Hashirikiani na wewe. Ukimwalika kwenye harusi haji, ukipata msiba haji. Wewe akiwa na harusi funga msafara, nenda kwake. Wewe ukifiwa hahudhurii katika msiba wako. Yabna Jundub silman qata'ak, wewe funga msafari, nenda kwenye harusi zake. Ana jambo lake ameliandaa, wewe ukiandaa mambo unamwambia haji, yeye anakuambia wewe nenda. Silman qata'ak, hahudhurii kwenye jalsa yako, hamkai pamoja, haji kwako mkakaa, wewe nenda ukakae naye. Silman qata'ak. Angalia tasamuh ya maajabu ya mahusiano katika Uislamu. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi Muhammad. Mtume amesema kweli aliposema bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza mgeni na utarudi ukiwa Uislamu ni mgeni. Hebu tujipime sisi na haya mahusiano anayoyazungumza na kuyaelekeza Alimamu Sadiq, alafu tujiangalie, je, tunayo maelekezo hayo? Sasa huo ndio Uislamu. Kumbe yule ambaye la yujalisuk, haji kwenye baraza yako, wewe nenda kwenye baraza yake. Yule ambaye hata siku moja hanyanyui simu akakupigia kwa sababu yeye ni mheshimiwa, yeye ni bwana mkubwa, wewe nyanyua simu mpigie, msalimie, salamu alaykum bwana, habari za asubuhi, mmeamkaje? Nyanyua simu mpigie. Hata siku moja haja kuletea zawadi, lakini wewe kila siku unampelekea zawadi. Wewe endelea kumpelekea zawadi, usisubiri mpaka yeye akuletee. Na hivyo hivyo kila jambo ambalo ni jambo la kutengeneza mahusiano, Uislamu na aimmatu ahlil bait, ukiwemo na wasia wa al-Imamu Sadiq, umetilia mkazo mahusiano hayo lazima yaungwe. Na hii itakupa darasa ya kwamba kumbe dini ya Uislamu ni dini inayohimiza siku zote kuleta maelewano katika jamii, sio kuleta mfarakano katika jamii. Sil man qata'ak wa a'ti man haramak. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Sil man qata'ak wa a'ti man haramak au man haramak, yule ambaye hakupi wewe mpe. Usije ukapima, mbona kila siku ni mimi ninatoa tu, mbona yeye hatoi? Mungu awarehemu babu zetu, nyanya zetu ambao walikuwa ndani ya nyumba, kama kuna vijusukari ameletewa ni mwanawe kutoka Arusha huko, basi vijusukari vile vitakwenda kwa jirani, hata kama ni kikombe kidogo, mpelekee mama Mwanjuma hapo. Mama Mwanjuma ana atapata vijusukari. Sasa mama Mwanjuma ukipeleka vijusukari, hata kama na yeye mwanawe akija kutoka Moshi hakuletei, wewe mpelekee. Ati man haramak, mpe siku zote, hata yule ambaye hataki kutoa. Wakati mwingine mnatoka gurupu na vijana, mnakwenda kutembea mahala, Vijana mnaita company, Mmetoka gurupu, mmekwenda hoteli kunywa kahawa mahali, kunywa kahawa, kunywa chai. Kuna fulani huyo halipi siku zote. Wewe lipa, sio lazima yeye alipe. Ati man haramak wa ahsin ila man asaa ilaika. Maneno mazito na makubwa haya hapa Uislamu. Wa ahsin ila man asaa ilaik, siku zote yule anayekufanyia vibaya wewe mfanyie vizuri. Siku zote yule anayekutendea vibaya, yule anayekuombea mabaya, wewe muombee mema, wewe mfanyie vizuri. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma Alikuwa akiishi na watu, na ukimshukia wahai na watu wakiona kwamba ni mtume huyu, haya anayoyafanya haya si uchawi, haya anayoyafanya hayatoki kwenye mikono yake. Lakini walifikia watu hao wanaoona wahyi unashuka, walikuwa wakitaarad kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi. Katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wa alihi anagawa ngawira, akawa anawapa watu fulani, anawapa watu fulani, anawapa watu fulani. Akasimama Aqra ibn Habis akamwambia, ya Rasulullah, lam ta'dil fi qismatika hadhi, hujafanya uadilifu. La ilaha illallah Rasulullah. Mtume uso kambadilika, akamwambia, kama mimi ambaye mimi unayeniona ni uadilifu mtupu, kama mimi sikufanya uadilifu, faman yaadil, nani duniani atakuwa muadilifu? Aqra ibn Habis anamwambia Mtume, lam ta'dil, hivi unavyogawa si sawasawa. Lakini je, muamala wa Mtume na yeye ulikuwa vipi? Wa ahsin ila man asaa ilaik, siku zote anayekufanyia vibaya wewe mtendee vizuri, usimwendee kinyume. Mtume alikuwa na uwezo wa kutoa amri kuwaambia masahaba, mpigeni, mkateni shingo yake, muueni, lakini la, Mtume hakumwambia lolote. Mtume alimweleza, mimi haiwezekani, ni mustahil kuto kufanya uadilifu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, mimi ninachokitenda ni maelekezo ya Mungu, ninachokisema ni maelekezo ya Mungu, siwezi kwenda kinyume. Ahsin ila man asaa ilaik wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Sifa ya waumini hiyo. Uko Kariakoo unatembea, akapatikana mtu mkorofi akakupiga kisukusuku mbele za watu, wewe la kufanya nini? Sio kulipiza kisukusuku. Salama bwana, samani sana bwana, samani, unajua tena msongamano mkubwa, amekukanyaga yeye, sawa sawa. Bwana samani kidogo, umenikanyaga hapa kidogo, unajua mguu labda unaumia, samani bwana, samani kama umeumia. Ahsin ila man asaa ilaik, mtendee wema anayekufanyia ubaya, wewe usimfanyie ubaya. Alafu angalia Mungu na maajabu yake sasa. Anayekufanyia ubaya ukimtendea wema, Mungu anakuwa upande gani? Mungu anakuwa upande wako wewe. Sasa ukiwa una Mungu unataka nini tena hapa duniani? Kama una Mungu unataka nini? Kisa kimoja, ala kulli hal, kisa kinazungumzwa. Mtume alikuwa na mmoja katika jamaa zake, basi akawa anatukanwa. Kila yule bwana akitukanwa, Mtume akawa anacheka, anafurahi kabisa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi anafurahi kabisa huku anatukanwa. Yule bwana akavumilia, akaona hii mbaya, haya matusi yamezidi haya, akaona ajibishe. Alipojibisha Mtume akakasirika, Mtume akapandwa ni hasira. Baada ya kutoka pale akamwambia, ya Rasulullah, mimi natukanwa, wewe ulikuwa unacheka, unachekelea, unafurahia. Nilipoanza kurudisha umekasirika. Angalia majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akamwambia, ndiyo, nilikuwa ninafurahi ulipokuwa unatukanwa, walisimama malaika, malaika wale wakawa wanakujibia wewe namna unavyotukanwa. Kwa hivyo upande wako wewe ulikuwepo wewe, na upande huu mwingine alikuwepo nani? Walikuwepo malaika wakishuhudia matusi hayo.
Sasa wewe unataka lipi? Lipi zuri? Malaika wakujibie au ujibu wewe mwenyewe? Na ulipoanza kujibu wewe, malaika wale wakaondoka zao. Kwa hivyo siku zote ahsin ila man asaa ilaik, anayekufanyia vibaya usimfanyie vibaya. Unapomfanyia wema, Mungu anakuwa upande wako. Unapomfanyia vibaya, nyote wawili mnakuwa shetani ndiyo mshirika katika amali yenu. Mungu anajitoa kwenye hilo jambo. Yabna Jundub, ahsin man asaa ilaik. Bado wasia wa Alimamu Sadiq unaendelea, wasallim ala man sabbak. Virozo na maajabu. Sallim ala man sabbak, yule ambaye atakutukana wewe msalimie, usichukue hasira za kizaramu. Msalimie. Amesimama kukutukana wewe, akamtukana baba yako, akakutukania mama yako, usimlipizie hayo matusi. Asubuhi mkikutana mpe salamu, asalamu alaik. Siku moja bwana mmoja kutoka Sham alikuja Madina, akasimama hadharani, akaanza kumtukana Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin Imamul Mashariqi wal Magharib Asadullahi al-Ghalib Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Akaanza kumtukana Sayyidina Ali, akatukana na watoto wake. Kwenye majlis alikuwepo mwanawe mkubwa al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba, naye vile vile akatukanwa. Bwana akatukana mpaka alipomaliza. Alipomaliza al-Imamu Sadiq al-Imamu al-Hasan akanyanyuka akamfuata. Watu wakaona hapa leo ngumi hapa zimeanguka. Al-Imamu al-Hasan akanyanyuka akamfuata, akaambia, mheshimiwa, unaonekana wewe ni mgeni hapa Madina, huna mwenyeji. Akaambia, ndio, basi karibu sana nyumbani kwangu.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Ad-dinul muamala, dini ni mahusiano mazuri na watu, ndio dini. Sio kuswali sana, wala sio kufunga sana, wala sio salatu laili sana. Dini ni mahusiano mazuri na watu. Wewe ni mgeni onekana, ndio maana umetukana naye. Twende karibu nyumbani. Kamkaribisha nyumbani. Pofika nyumbani akamwelezea vizuri Ali ni nani, Ahlul Bait ni akina nani. Yule bwana siku ya tatu anatoka nyumbani, ugeni umekwisha, anasema katika watu niliyokuwa ninawachukia duniani ni huyu Ali na kizazi chake, lakini leo hakuna familia ninayoipenda duniani kama familia ya Ali mwenyewe na kizazi chake. Wasallim ala man sabbak, msalimie yule anayekutukana. Ujasiri sio kulipiza matusi. La, ujasiri ni kutahammal matusi. Wanaume sio kurudisha matusi. Wanaume ni kuyazuia matusi kipindi ambacho unao uwezo wa kuyarudisha matusi na mkono vile vile ukatembea. Huo ndio wanaume. Wasallim ala man sabbak. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasifiwa ndani ya Qur'ani takatifu, akaambiwaje? Akaambiwa fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Wallah, huruma uliyokuwa nayo, good relationship, mahusiano mazuri uliyokuwa nayo, Bashasha unayoionyesha kwa watu, mwingiliano mzuri unaokuwa nao kwa watu, ndiyo sababu hawa maswahaba wamebakia mbele yako. Ungekuwa wewe ni mkali, huambiliki, husikii kitu, lamfaddu min haulik, asingebakia yoyote hapa, wote wangekimbia. Wansif man khasamak waafi amman dhalamak, aliyekudhulumu msamehe, aliyekudhulumu msamehe, kama ambavyo unapenda na wewe usamehewe. Wewe si unamkosea Mungu kila siku? Haya, fulani amekuudhi, kwa nini usimsamehe? Wewe una mangapi unayomuudhi Mungu kila siku? Kheri yake inatoshukia kila siku, shari siku zote inapanda kutoka kwake. Kila siku unamkosea Mungu, ulimi unakosea, macho yanakosea, mkono unakosea. Kwa nini wewe ukikosewa huwezi kusamehe? Alafu angalia virozo na maajabu. Ala tara anna shamsahu ashraqat ala al-abrari wal-fujjar. Angalia Mungu virozo na maajabu. Hili jua lake hili wanafaidika nalo wanaomkosea kila siku, wanafaidika nalo wale ambao hawamkosei Mungu, lakini jua wote wanafaidika nalo. Kwa nini wewe jamii isifaidike na wewe? Jamii ya wale ambao ni wema na jamii ya wale ambao ni waovu. Na ndiyo maana Al-Imamu Sadiq tunayekumbuka leo kifo chake na shahada yake, anasema Shia yoyote, mtu yoyote, Muislamu yoyote anayeishi mahala panakaa watu 100,000, alafu yeye siyo nyota hapo mahala, huyo hajakuwa Shia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Uko kwenye kijiji kina watu 100, alafu kijiji chenye watu 100 katika watu wanaosaidia jamii wewe haumo. Katika watu ambao ukitokea msiba unatafutwa wewe haumo. Ikitokea harusi haifanyiki mpaka wewe uwepo, haupo. La, ushia wako una matatizo. Kwa hivyo lazima watu wote wafaidike na wewe. Wale wanaokupinga wafaidike na wewe, wale wanaokuhusudu wafaidike na wewe, hata hasidi afaidike na wewe. Na vile vile yule anayekupenda afaidike na wewe. Wa anna matarahu yanzilu ala salihina wal khatiin, mvua ya Mwenyezi Mungu wanafaidika nayo watu wote, wabaya na waovu, kila mmoja anafaidika na mvua ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa siri ya uvumilivu huu, siri ya mahusiano haya, silman qata'ak, anayejaribu kuharibu mahusiano yenu, wewe unajaribu kuyatengeneza mazuri. Ambaye hakupi, wewe unampa. Anayekufanyia vibaya unamfanyia vizuri. Anayekutukana unamsalimia. Anayekudhulumu unamsamehe. Ukishafaulu kwenye hili, kinachofuatia ni nini? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunyanyua daraja lako. Musa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Musa pamoja na mivutano mikubwa iliyomkumba na matatizo makubwa yaliyomkumba, akafikia mahala Musa hana makhraj isipokuwa ni kufa. Lakini makhraj, solution, Musa akaipata mwisho wa yote, na akafaulu na akashinda yeye. Alafu na Mungu akampa wisamu sharaf, akampa zawadi, akamuita nani? Akampa zawadi ni Kalimullah. Kwa nini? Kwa sababu alishinda matatizo aliyokuwa nayo katika jamii. Kifua chake kikawa kipana, kikawa kinahimili, kikawa kinatahammal yale yanayomtokea na kumshukia, kwa sababu yeye ni mtume wa Mungu na ni kiongozi wa jamii. Akawa ni Kalimullah.
Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoingia Makka, amedhulumiwa, ameingia Makka ana nguvu, amefukuzwa Makka. Mtume alikuwa na uwezo wa kuwaua watu wote wa Makka, jeshi alilokuwa nalo, alikuwa na uwezo huo kabisa, na watu wa Makka walijua hivyo kwamba leo sisi tunakufa. Alipoingia Makka wakamuuliza Waarabu, haya bwana, umeshashinda, unatufanyaje sisi ndugu zako? Si ndugu zako bwana. Anta akhun karim, wewe ni ndugu, tumekaa vizuri. Mtume akatulia kimya, akakaa na waangalia watu wa Makka, roho ziko juu juu, hapa ni upanga tu hapa. Mtume akawaambiaje? Idhhabu fa antum tulaqa. Naomba mumswalie Mtume. Idhhabu fa antum tulaqa, nyote kuanzia sasa mko huru. Man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin. Hata ukiingia kwenye nyumba ya Abu Sufyan ambaye ndiyo jenerali wa vita vyote vya Mtume, uko salama, hakuna mtu atakugusa. Hivi ndivyo alivyowafanyia watu wa Makka. Alam nashrah laka sadrak, moja katika dua muhimu za kumwomba Mungu akupe kifua cha kutahammal, cha kuvumilia. Kifua chako tumekikundua tukakifanya kinaweza kubeba mambo, kinaweza kuambiwa wewe lasta adilan, Mtume sio adil. Kiweze kuvumilia. Mtume anatoa amri, anawaambia kuna mtu fulani yule, nendeni mkamuue, hata lau taallaka biastari alkaaba, hata kama ataikamata Alkaaba yule hastahiki kubakia. Mtume akaingia Maka, akaja mtu akamwambia, ya Rasulullah, bwana msamehe huyu bwana, nimekuja naye hapa. Mtume anawaangalia watu, nani atachukua action na amri ya Mtume? Hakuna baba. Mtume afanyeje? Akamsamehe, akamwambia sawa. Alam nashrah. Na ndio maana Musa alipokabidhiwa tu utume, idhhab, nenda wewe kwa Firauna. Jambo la kwanza akamwambiaje Mungu? Rabbi shrah li sadri, Mungu nipe uwezo wa kuvumilia. Na hivyo hivyo ndio uvumilivu wa Mtume Muhammad, na uvumilivu wa Mtume na ushindi wake, mwisho akawa nani? Akawa ni Habibullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sintosahau maneno ya mshairi anavyomsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu ya daraja lake alilofikia, akasifiwa kwa maneno mazuri ya kufurahisha. Muhammadun sayyidul kaunaini wathaqalain walfariqain min arabin wa min ajami faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami fahuwa alladhi tamma ma'nahu wa suratuhu thumma istafahu habiban bari'un nasami famablaghu al-ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Sifa hizi anasifiwa Muhammad, lakini sifa hizi amezipata vipi? Kwamba ndiyo bwana wa viumbe, hakuna kama Muhammad upande wa majini na upande wa wanadamu, hakuna. Hakuna Mwarabu, hakuna Mwajemi yoyote kama vile Muhammad, hakuna. Hakuna mtume atafikia daraja la Muhammad, hakuna kivyo vyote, kiilmu, kitakwa, kiuvumilivu, kikila kitu. Kwa kweli hatuna la kusema kwa mtume isipokuwa tuseme ni khairi khalqillahi kullihimi, ni bora wa viumbe wote waliumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini hili Mtume amelipata vipi? Kwa sababu ya uvumilivu wake na mahusiano yake katika jamii. Ni jambo muhimu na jambo kubwa. Amirul Mu'minin wa qaidul ghurri almuhajjalin, imamul mashariqi wal magharib, asadullahi alghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Baadhi ya maurafa, baadhi ya wanawazuoni walimuona Amirul Mu'minina usingizini. Walipomuona wakamuuliza, wakamwambia, Sayyidi, nyinyi wewe na kaka yako mlipoifungua Makka, kaka yako alisema mwenye kuingia nyumba ya Abu Sufiani amesalimika, lakini Yazid ibn Muawiya amefanya kadhaa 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 kwa mwanao Hussein. Amirul Mu'minin akamwambia, la'allaka lam tasma' bi abiyati as-Saifi, wewe hukusikia, hujawahi kusoma beti za Saifi. Bwana huyu anasema nilipoamka asubuhi nikenda nikamtafuta Saifi, nikamwambia nimemuona Ali usingizini na ananiambia nitafute beti ulizozisema wewe. Yule bwana akaanza kulia, akasema haya mashairi nimeyaandika usiku wa jana na hakuna mtu yoyote anayajua, Ali ameyajua vipi? Akaanza kulia yule bwana, akamwimbia mashairi. Katika beti alizosema alisema hivi: malakna wa kana al'afwu minna sajiyatan falamma malaktum sala bidami abtahu wa halaltum qatla al-usara wa talama ghadawna 'anil asara na'fu wa nasfahu wa hasbukum hadha at-tafawut bainana wa kullu ina'in billadhi fihi yandahu. Amirul Mu'minin anasemaje hapa? Anaelezea kwamba sisi tulipoingia Maka, Bani Umayya tulisema idhhabu fa antum tulaqa, tumewasameheni na tulikuwa na nguvu za kuweza kuwaadhibu. Lakini nyinyi leo Bani Umayya mmemiliki watoto wa Abu Sufyan, hamkufanya kama vile, mmewaua Ahlul Bait, mmekisambaratisha kizazi cha Mtume, mmewafukuza kila mahala. Hii ndiyo tofauti yetu sisi na tofauti yenu nyinyi. Ndugu zangu Ahlul Bait, akiwemo Al-Imamu Sadiq ambaye leo tunakumbuka shahada yake na kifo chake, katika zama zake hakuna mtu ambaye aliweza kunyanyua mkono akasema yeye anamshinda Al-Imamu Sadiq kwa ilmu. Hakuna wala ambaye ameweza kunyanyua mkono akasema yeye ana nitaki kuliko Al-Imamu Sadiq. Darasa zake za Madina, darasa zake za Masjidul Kufa zilikuwa ni darasa za kupita kiasi. Lakini pamoja na hayo yote, watu hawa waliwashambulia Ahlul Bait, walifanya kila walolifanya, wakahakikisha Al-Imamu Sadiq anauawa. Sintosahau Mansur alipotoa amri, Mansur al-Abbasi alipotoa amri Madina, akasema, akamwambia Rabia, nenda kamtoe Jaafar Sadiq uje naye hapa, na mtoe mfunge umbebe namna hii, yani kama vile polisi anavyokukamata. Bwana huyu akenda akampata Rabia, akampata Imam, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mdomo wake unatikisika kumtaja Mungu. Akamwambia, mimi nimetumwa, ni mfalme anakuita uende kwake. Imamu akamwambia, asamu wa taa, sawa, nichukue twende. Wakaondoka. Walipokuwa njiani, imamu akamwambia Rabia, akamwambia imamu, akamwambia amenipa amri kwamba nikuchukue kiaskari, sasa unasemaje? Imamu akamwambia, imtathil ma amaraka bi, fanya lile ambalo amekuamrisha. La ilaha illa Allah. Rabia anasema nikaichukua kanzu ya imamu nikaisega, Nikawa ninamkokota kama vile ninavyokokota mtu wa kawaida. Nikamuingiza kwenye majlisi ya Mansur. Mansur amekaa kwenye kiti chake, amekamata bakora ya chuma, amekamata bakora ya chuma, anasubiria Jaafar Sadiq afike ampige nayo ya kichwa afe. Elimamu Sadiq alipoingia tu akawa yuhariku shafatai, akawa anatikisa midomo yake miwili, anasoma dua. Huyu bwana anasema mimi sijui ni dua gani alikuwa anasoma. Anasema kitendo cha kukaribia kwa mfalme yule bwana akaanza kutetemeka, akatetemeka, akamsimamia, akamwambia udnu minni yabna ammi, njoo nisogelee, sogea karibu. Yule bwana akaanza kufurahi, akamwambia hebu niletee sanduku hapo ndani. Akaletewa sanduku, akamwekea imamu zawadi na kila kitu, akamwambia Ibn Rasul, naomba urudi zako nyumbani ukapumzike.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Mara nyingine Mansuru Dawaniqi huyu aliapa akasema, wallahi leo haifiki jioni Jaafar bin Muhammad nitamuua. Wakenda akamwambia mlinzi wake, akamwambia wewe kaa hapa na upanga, mimi navua kofia, nikichukua kofia nikiiweka tu juu ya kichwa changu basi mkate shingo. Imam Jaafar akaingizwa kwenye majlis. Mansuru Dawaniqi anatembea kwa hasira, mefuga hasira. Imam alipoingia akawa yuhariku shafatai, adduau silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya mu'min. Akawa anatikisa midomo yake. Alipokuwa anatikisa midomo yake, anacheza midomo yake, anasoma dua, wale walinzi wanasema tukaiona ikulu ni kama vile jahazi, tukaiona nyumba inacheza. Mansuru Dawaniqi akabadilika, mara anakuwa mwekundu, mara anakuwa manjano. Asema akenda mpaka mbele ya Imam Sadiq akampigia magoti, akamweka pale kwenye kiti anachokaa, akamwambia Maulai, akamwambia nilipi, umekuja kwa shughuli gani? Akamwambia wewe umeniita? Akasema la, huyu ambaye nimemtuma amekosea, sija kuita wewe, amekosea, ni mtu mwingine alikuwa anamuhitajia. Akamwambia sasa anatetemeka, sasa unahitajia kitu gani? Akamwambia as'aluka alla tad'uani lighairi shughul, naomba usiniite, kama huna jambo la kuniitia usiniite tena. Imamu akaondoka, lakini Mansuru huyu alichokuwa na kipanga ni kuhakikisha kwamba lazima amuue imamu, na mwisho akapeleka sumu kwa mtawala wake wa Madina. Sumu hiyo akapewa imamu, na imamu sumu ile ikaweza kumwondoa duniani. Masahaba wake walipoingia wakamuona imamu yuko katika sakaratul maut, bado hajaondoka duniani. Sumu ilikuwa ni kali, ilimuathiri imamu, midomo yake ikawa imekauka. Walipoingia wakawa wanalia. Imamu akawauliza, li ayi shay'in, mnalizwa na nini? Wakamwambia, kwa nini tusilie na wewe tunakuona uko katika hali hii? Imamu akawaambia, hakuna sababu ya kulia, kwa sababu mu'min anapoishi katika maisha, mambo yake yote anayoyafanya ni mambo mazuri na mwisho wake ni mzuri, hata kama atafanyiwa mambo mabaya ya aina gani. Kwa hivyo hili lisiwashughulishe. Hadarahu waladahu liimamu Alkadhim. Imamu Alkadhim alihudhuria msiba wa baba yake, akamuhusia wasia tofauti, na baada ya hapo imamu akaondoka duniani. Alimamu Alkadhim akamuosha baba yake, akamtia sandani vizuri, akamswalia, akamzika mahali ambapo kaburi lake leo Alimamu Sadiq lipo. Alipokuwa anasindikizwa kwenda kupelekwa Bakia, baadhi ya wafuasi na Shia wa Alimamu Sadiq wakawa wanasema, aqulu waqad rahu bihi yahmiluna ala kahili min hamilihi wa atiqi Man hamilihi wa atiqi atadruna madha tahmiluna ila thara thabiran thawa min ra'si aliyai shahiqi. Hivi mnajua mlichokibeba nyinyi? Hivi mnatambua huyo mnayempeleka kaburini ni mtu si wa kawaida, ni mtu mzito mno huyo mnayembeba leo. Ayuha almushayiun, anasema mshairi, atahuthuna turaba ala imamikum, kweli mmeweza Jaafaru Sadiq kumfinika mchanga na kumzika hasa, mmeweza kweli? Ilikuwa ni wajibu wenu nyinyi ndio mjifinike mchanga na wala sio Alimamu Sadiq. Alimamu Sadiq hata maadui zake walimlilia. Mansuru Dawaniqi alipopelekewa barua ya kwamba Alimamu Sadiq ameuawa, rawi anasema faraaitu biyadihi kitaban yaqra'u fihi, nikamuona anasoma barua. Falamma raani, aliponiona na ile barua akaitupa chini, wa huwa yabqi wa yaqul hadha kitabun min walina ala almadina yukhbiruna biwafati Jaafar bin Muhammad. Hii ni barua ya gavana wetu kutoka Madina, anatupa habari kwamba Jaafar bin Muhammad amekufa. Wa anna lana bimithli Jaafar bin Muhammad, tutampata wapi mtu kama vile Jaafar bin Muhammad? Maadui wa al-Imamu Sadiq wamemlilia, lakini sio ajabu Mansuru Dawaniqi akimlilia al-Imamu Sadiq. Umar bin Saad alayhi la'ainullah amemlilia al-Imamu al-Husain zaidi ya mara mbili au mara tatu. Mara ya kwanza Umar bin Saad alimlilia al-Imamu al-Husain lamma usiba waladuhu Ali al-Akbar, la ilaha illa Allah, alipo uwawa mwanawe Ali al-Akbar, Husaini akenda akamuweka mbele yake, akawa anamwangalia Ali al-Akbar ala dunya ba'da kalafa. Akawa Husaini analia, anasema Ali al-Akbar, baada ya wewe tena dunia haina raha tena wala haina amani. Umar bin Saad alipomuona al-Imamu al-Husain amemweka mwanawe Ali al-Akbar mbele analia, pamoja na kwamba ndiye anayemuua, lakini alishindwa kuvumilia, akawa analia na kutoa machozi. Mara ya pili ni pale al-Imamu al-Husain lamma usiba bisahmi al-muthallath, alipopatwa na ule mshare wenye ncha tatu ambao uliingia kwenye moyo wa imamu. Baqiya al-Husainu yualiju dhaka saham, Husaini akawa yuko chini anagaragara, anajitahidi ule mshare kuutoa. Umar bin Saad alipomwangalia Husaini, pamoja na kwamba ndiye anayemuua, lakini huruma ikampata, akawa analia. Mwanawe akamuuliza, aba atabki? Anamwambia, baba unalia? Akamwambia, ama tara al-Husain kaifa huwa mutahayirun, humuone Husaini anababaika, huyu hajui afanyeje, anataka kuutoa mshale lakini hauwezi. Sahamun asabaka yabna binti Muhammadin qalban asaba li Fatimin wa fuada. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimatu az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha, wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal-magharib asadillahi al-ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, wa salla ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyiday shababi ahli al-janna صلوات الله وسلامه عليهما. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا الله يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقيموا الصلاة.